Uchumi. Kamati ya uchumi ni kamati ambayo tunamfikia kila mwanamama apate fursa ya kazi anayoifanya, na ndio maana ile 50 kwa 50 inayokuja, wakina mama ni waombe jambo moja. Tunapewa fursa hizi, fursa tunazopewa isiwe fimbo ya kugeuza kuwachapa wanaume, iwe fursa ya kuwasaidia wanaume, kwa sababu wanaume walipewa majukumu makubwa sana, na ndio maana walikuwa wanakufa kwa sababu ya msongo wa mawazo. Tunapopewa fursa kwamba tunaenda kutafuta, tunapata uchumi, kaeni mezani na mwanaume mpange, tunapata shilingi ngapi za kupeleka mtoto shule, tunapata shilingi ngapi za kununua chakula, tunapata shilingi ngapi, na ikiwezekana mnunulie hata zawadi mwanaume. Wanawake oye! Wanawake oye! Kwa sababu wanaume wakati mwingine huwa wanashindwa kupata hela. Mama, umepewa fursa, hebu tengeneza mji wako uwe ni mji wa furaha, usiwe mji wa manyanyaso ukamnyanyasa mwanaume. Tuko pamoja? Wakina mama tunasikia haya? Hizi fursa tunazozitafuta kwa ajili ya wanaume, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya jamii, iwe ni fursa ya kuweza kutengeneza furaha ndani ya familia. Sasa kuna kitu kinaitwa wanawake waliojiajiri. Nafikiri mbunge wanafahamu zile 10% za vijana, wanawake, walemavu. Hizo tuzitumie vizuri. Tengenezeni vikundi, mjiajiri, mfanye jambo kwa pamoja ili serikali iwafikie kwa pamoja. Serikali haitamfikia mtu mmoja mmoja. Sasa hivi kuna kitu kinaitwa SEWA. SEWA ni self employed women, wanawake waliojiajiri. Sasa hivi wanawake waliojiajiri, tengenezeni makundi. Kama ni kufuga kuku, muwe na kikundi cha kufuga kuku. Kama ni kupamba, kuwe na kikundi cha kupamba. Kama ni kufuga ng'ombe, kuwe na kikundi cha kufuga ng'ombe. Kama ni mbuzi, kama nyinyi mnalima majani ya kulisha ng'ombe, fanyeni hivyo. Sasa baadaye pale kila kikundi kitamhudumia kikundi mwenzake. Inapokuja fursa kutoka kule juu, inakuja kuangalia vikundi, na vikundi hivi hakikisheni kwamba vinasajiliwa ili serikali iweze kuwafikia kwa urahisi. Wanawake